Mgombea ubunge wa jimbo la Makambako Deo Kasenyenda Sanga maarufu kwa jina la Jah People amesema kama wananchi wa jimbo hilo wakimchagua kwa mara ya pili atahakikisha anasimamia vyema kukamilika kwa miradi yote aliyoanzisha katika jimbo hilo. Sanga amesema miongoni mwa miradi hiyo ni utekelezwaji wa barabara za lami, kupasua zaidi barabara za changalawe, kusimamia kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji, uboreshwaji wa shule za sekondari na msingi, pamoja na kujenga chuo cha ufundi kwa ajili ya maendeleo ya vijana.
Ile sekondari yenu ya Magubani ile mimi ndio niliyoianzisha. Mawe ya kujengea sekondari nimechukua Mbeya Mswiswi pale pale kwenye kiwanda kinachochakata kokoto pale, ndio mawe tuliyojengea pale. Nilianza mimi kwa kujenga madarasa mawili kwa nguvu zangu. Nimeanzisha shule ya Magegere ya msingi pale, nimejenga kwa hela yangu, na nikaiambia na serikali kaunga mkono madarasa mawili mawili nimejenga mwenyewe. Jamaa anakuja anajengea hela ya jimbo. Usitokijua usiseme, acha kudanganya watu. Na mimi nasema we kijana mgombea upande wa pili, eleza ukweli wa mambo, acha kudanganya watu. Nimefanya mikutano ya hadhara hapa ya kazi, nimewaambia mfuko wa jimbo tunapata milioni 41,700,000, na fedha zile ni za serikali, huwezi kutembea nazo mfukoni. Mimi ndio mwenyekiti wa mfuko ule. Tukishagawa tunaleta hapa kwenye kata yenu, na jimbo hili lilikuwa kubwa, itajenga kazi zote hizo.
Sanga amesema Magufuli anatosha kuwa rais wa Tanzania kwa sababu hana kashfa yoyote ya rushwa na ufisadi tokea alipoanza kuongoza wizara mbalimbali serikalini.
Tumepata bahati ya kipekee wa Tanzania, hususani na hasa sisi wa Magubani. Ni chaguo la Mungu. Tulikuwa watu wanahangaika nani atakuwa rais. Mungu akasema subirini, nitawapa mkombozi wa Tanzania. Tukampata John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Na Magufuli huyu amewaambia wenzangu hapa, amekuwa waziri kwa miaka 20 hajawahi kupata kashfa. Huyu ndio wanayemtaka wa Tanzania. Tanzania oye! Na Magufuli huyu anaitwa Tinga Tinga.
Naye mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Fales Kibasa alikuwa na haya ya kueleza.
Ikulu ni mahali ambapo ndipo tiba ya matatizo yote ya taifa, tiba yake huanzia hapo. Hatuanzii kwa diwani kwenda juu, tunaanzia juu kushuka chini. Kwa ni lazima Ikulu aweze kukaa mtu ambaye akisimama akisema nitazameni mimi na ninyi mkimtazama basi shida zenu zinaweza zikaisha. Ikulu sio mahali wanapoweza kukaa wapiga dili. Ikulu sio mahali pa kukaa vibaka. Ikulu sio pa kukaa wala rushwa. Ikulu sio mahali ambapo anaweza kwenda mtu yeyote. Ikulu anakwenda mtu maalum kwa wakati maalum kwa sababu maalum, na sababu maalum ni kutibu majeraha na matatizo yaliyoko Tanzania.
Peter Edson, Mwananchi Digital.